Yes, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa St. Vedasto TV? St. Vedasto bila kulala na bila kusinzia. Unakumbuka tarehe 6 mwezi wa 3 2025 tuliripoti nyumba zaidi ya 8 kuchomwa moto na watu wasiofahamika. Leo St. Vedasto TV tumepata majanga ya kuchomwa nyumba mbili kijiji cha Kavomo wilayani Buhigwe.
Hello.
Naam.
Ndio, habari za asubuhi.
Salama salama.
Ndio, naongea na Vedasto.
Ndakupata ndio.
Hapo Kavomo kuna usalama?
Ah, mna kuna sehemu wamechoma nyumba.
Ngapi?
Moja, kuna moja amechoma usiku nasikia, kuna nyingine jana mchana kama jisui njiko alichoma tena saa 4 mchana.
Ah.
Eh.
Sasa ngoja nakuja muda si mrefu.
Hata hivyo, St. Vedasto imeamua kufunga safari mpaka eneo la tukio. Jeshi la polisi wilayani Buhigwe linaendelea kufanya msako wa kina na upelelezi wa kina kubaini ni akina nani au ni mtu gani ambaye anatekeleza matukio hayo. Hata hivyo, jeshi la polisi wilayani Buhigwe halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayebainika kufanya matukio haya ya uchomaji moto.
Yes, ni siku kadhaa tangu St. Vedasto ripoti matukio ya kuchoma nyumba hapo Machi 6, 2025. Sasa leo tumepokea taarifa nyingine tena ya kusikitisha ambapo Machi 13, 2025 tumepokea taarifa tena nyumba mbili kuchoma kijiji cha Kavomo. Hata hivyo, jeshi la polisi linaenda kufanya upelelezi wa kina kugundua ni nani ambaye amefanya kosa hilo. Nikiripoti kutoka viunga vya wilaya ya Buhigwe, ni mimi Savedasto, runinga ya St. Vedasto TV.